Vipi Tanzania, hii ni Bugene TV tena, ni asubuhi nyingine ya tarehe 10 mwezi wa 11 2022, tunakusogezea habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyoweza kutufikia mezani kwetu siku hii ya leo. Kubwa kabisa ikiwa ni mechi ya jana ambayo imeweza kumalizika na Yanga kuweza kuingia hatua ya makundi baada ya kuwashinda Club Africain kwa goli moja ugenini na kuweza kutinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho Afrika hapo jana. Lakini habari nyingine kubwa kabisa ni Simba kuweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Liti hapo jana. Magazeti tulionayo asubuhi ya leo ni gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Sports Raha, gazeti la Wamachinga Sports, gazeti la Mwanahabari Michezo, gazeti la Habari Leo Michezo. Hayo ni magazeti ambayo yameweza kutufikia asubuhi hii ya leo. Tukianza na gazeti la Mwana Sports lenyewe lina habari inayosema hawa ndio wananchi, Yanga ya upiga mwingi, Aziz Ki awaumbua Waarabu, warusha ngumi chupa. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti hilo la Mwana Sport. Jipatie gazeti hilo. Habari nyingine katika gazeti hilo la Mwana Sports ni ligi kuu bara kesho Ijumaa, Geita Gold vs KMC saa 10 kamili jioni CCM Kirumba. Azam FC wapiga mtu mbili, Simba hao nafasi ya tatu. Tatizo ni kamati, mazito ya fichuka, ishu ya kufungiwa wafunguka. Hilo ni gazeti la Mwana Sports. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine Sport la burudiko tosha lenyewe lina habari inayosema semeni sasa, Super Sub Aziz Ki aivusha Yanga Sports Club, ya tinga kibabe hatua ya makundi, Shwaboi Mtombali Kisinda Morocco watwishwa jumba bovu, bahati yao Mgunda atoa sababu, pole Geita ngoma mbichi, Simba Queens yaweka historia. Hilo ni gazeti la Sports Star likiwa na habari kem kem za michezo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Wamachinga Sports lenye likiwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga Sports Club yapindua meza kibabe Tunisia, bao la Aziz Ki kuipeleka makundi shirikisho Afrika. Hilo ni gazeti la Wamachinga likiwa na habari nyingine inasema Simba wabanwa mbavu na Singida Stars kwa kuweza kutoka sare ya goli 1-1 hapo jana. Azam FC yailaloa Dodoma Jiji goli 2-1 Chamazi. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sports. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Mwanahabari Michezo lenye likuwa na habari kubwa kabisa ya Yanga ya tinga hatua ya makundi akafu. Gazeti hilo likiwa na habari kubwa kabisa ya mechi ambayo imemalizika jana na Yanga kuweza kuibuka kidedea na kuweza kutinga makundi kafu. Mane huenda akakosa michuano ya kombe la dunia. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hilo la Mwanahabari Michezo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti nyingine ni Habari Leo Michezo lenyewe likiwa na habari hizi za undani nasema baada Banda aiokoa Simba Singida. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hilo la Habari Leo ikiwa na kichwa kinachosema Banda aiokoa Simba Singida, Rukwa Arusha da za tamba kikapu taifa, Namungo yaipania Simba. Hizo ni habari zilizopo katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 23. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Usahau kulike na kusubscribe katika Bugene TV uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila saa, kila wakati. Asante.